Leo hii taasisi ya Maryprisca Women Empowerment Foundation, kama tunavyoona nyuma yetu, ni tupo kwenye eneo la Itezi. Wenzetu wa kata Itezi walipatwa na maafa ya mmomonyoko wa udongo ambao ulipelekea nyumba kadhaa kuweza kufunikwa. Kwa hiyo tumekuja katika shule ya msingi hapa ambako kuna watu wamehifadhiwa, wale wanusurika wahanga wa changamoto iliyotokea kule juu. Tumekuja kuweza kuwashika mkono. Alitamani sana kujumuika na sisi leo hii, lakini kwa sababu ya ziara za kikazi na kiserikali hayuko Tanzania. Kuna sehemu ameenda kumwakilisha waziri wa mawasiliano, habari na teknolojia, lakini akasema yeye yuko mbali, lakini moyo wake siku zote upo pamoja na kina mama wa mkoa wa Mbeya, uko pamoja na watoto wa mkoa wa Mbeya, pamoja na kina baba wote wa mkoa wa Mbeya. Akasema niwatume nyinyi sasa mje mniwakilishe, mwape moyo, mwatie moyo kina mama na watu wote waliopata changamoto na maafa yaliyotokea. Akasema kuwa mfariji ni Mungu. Sisi tutakuja, tutaleta hivi na tutaleta vile, lakini mfariji mkuu katika haya ni Mungu. Tuendelee kumwamini Mungu, yeye ndo aliyeleta hayo na yeye atatutafutia njia nyingine ya kuweza kuyaondoa hayo yote. Mheshimiwa Diwani, sisi pamoja na timu yote ambayo mheshimiwa ametutuma, tumeleta katoni za maji, tumeleta juice kama tunavyoziona, katoni za maji, tumeleta sabuni za vipande za miche, tumeleta mafuta ya kupakaa, tumeleta pedi kwa ajili ya kina mama, tumeleta pampers kwa ajili ya watoto, tumeleta sabuni za kufulia za unga. Ya, hivyo ndo tulivyokuja navyo, tukaona tuje tuwashike mkono. Mungu aendelee kuwafariji, Mungu aendelee kuwatunza, tunaendelea kuwaombea, na yeye atakapopata nafasi, atakaporudi nchini, atakuja kuwashika mkono. Asante.
Kwa niaba yenu wote, mhanga namba moja, ninaongea kwa niaba yenu wote na ninashukuru kwa niaba yenu na kwa niaba ya serikali. Tunashukuru kwa msaada huu mkubwa. Hatuna maneno mengi ya kuyasemea, zaidi ni kwamba mmetulisha, mmetuvisha wakati wa shida, na Mungu akafanye vivyo vivyo kwenu mliotutolea. Asanteni sana, tunawashukuru. Tunachowaahidi ni kimoja tu, kwamba vitu hivi vitatunzwa na kutumika na wahanga. Muwe na uhakika na usalama wake, na tunaombeni pale mtakapoguswa zaidi tena msisite kurudi, kwa sababu bado tunayo mahitaji mengi mengi mengi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kwa jina naitwa Upendo Samwene Mwakasendo. Ninatoa shukrani sana kwa wote waathirika na wananchi wote na serikali yote mliofika na wanaoendelea kufika. Ninawashukuru sana. Wanashukuru, wanashukuru, wanashukuru. Wamejaa machozi tu. Oh, Jesus. Mungu awabariki mlipotoa. Aendelee kuwabariki na kuwafungulia milango. Tunashukuru sana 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 sana. Mungu aendelee kuwainua. Mungu aendelee kuwainua. Najua nchi yetu hii ya Tanzania mna maombi makali.